Agon Agon, mambo vipi? Karibu ndani ya Top News tuweze kuenjoy zile story kutoka kwa macelebrity ndani ya ulimwengu, au sio? Okay, tuna story kutoka kwake Drake, na kama ufahamu ni kwamba Drake ndiye msanii wa kizazi hiki ambaye amevunja na kuweka rekodi kibao za muziki ambazo wengi walikuwa wakiziota tu. Ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Akon alikataa kumsaini Drake kwenye lebo yake ya muziki maarufu kama Konvict Music kwa kile alichowahi kukieleza kwamba Drake hakuwa mkali wakati anasikilizishwa nyimbo zake. Kwenye moja ya mazungumzo yake mwaka 2015, Akon aliwahi kusema kwamba Kardinal Offishall alimletea baadhi ya nyimbo za Drake lakini hakuvutiwa nazo na kushindwa kumsaini. Hii ilikuwa ni kabla ya Drake kuachia dundo lake la muda wote Best I Ever Had la mwaka 2009. Maneno ambayo aliyazungumza ni kama haya hapo: kiukweli nilimpita na kushindwa kumsaini kwa wakati ule, hakuwa anasikika kama anavyosikika sasa hivi. Ilikuwa ni nyakati ambazo alikuwa anajitafuta, alieleza Akon ambaye lebo yake imewainua wengi kimuziki akiwemo Lady Gaga, T-Pain, French Montana na wengine kibao kabisa. Tukiivuta kibongobongo tunakumbuka kipindi kile Harmonize pia kati akijitafuta, yeye alikataliwa katika mashindano ya BSS Bongo Star Search. Tukiachana na story hiyo, tuna story kutoka kwake Will Smith ambaye ameibuka na kukanusha kwamba alimbariki August Alsina kuwa kwenye mahusiano na mkewe Jada Pinkett. Mwakilishi wa mwigizaji huyo mkongwe ameuambia mtandao wa The Sun kwamba yote yaliyosemwa na August kwamba alikaa na Will Smith wakazungumza na kutoa baraka zake ni uongo. Kwenye mahojiano, August Alsina mwenye umri wa miaka 27 alithibitisha kuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi ya muda mrefu na Jada Pinkett mwenye umri wa miaka 48 ambaye yupo kwenye ndoa na Will Smith tangu mwaka 1997 na wamepata watoto wawili. Tukizivuta kibongobongo pia tuna mkali kutoka kwetu Bongo Tanzania, Marioo Tanzania ambaye amejimilikisha Tanzania na Afrika. Wimbo wake Unanionea umekamata namba 5 kwenye orodha ya mikwaju 100 barani Afrika kupitia mtandao wa Boomplay. Wimbo huo uliotoka Juni 24 mwaka huu pia umekaa kwenye kilele cha mafanikio ukikamata namba 1 kwenye orodha ya nyimbo 100 zinazobamba Tanzania kwa wiki. Producer kutoka Rock City Mwanza Tanzania KLBs amezungumza na kukanusha tuhuma wao maproducer kutoka kimapenzi na wasanii wa kike. Chukua time ya kumsikiliza ndani ya Top News.
Hapana, ni mazingira tu yakitokea, afu huwezi kuzuia hisia kwa chochote, hata kama unafanya mziki. Hata kama mtu ni dereva, umekaa na mdada kwenye siti, ikatokea tu chemistry zimekutana, unaweza usiangalie kazi, lakini asilimia kubwa ni kazi. Kwa hiyo watoto wa kike wapo na kazi tunafanya na zinatoka.
Tapeli wa mtandaoni raia nchini Nigeria Hushpuppi na wahalifu wenzake wa mtandaoni waliokamatwa na polisi wa Dubai walijaribu kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani milioni 124 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 287.5 kwa klabu moja ya ligi kuu nchini Uingereza. Taarifa hii kutoka kwenye tovuti ya idara ya sheria na haki nchini Marekani, Hushpuppi na wenzake hao ambao wanashtakiwa kwa makosa ya utapeli na wizi wa mtandaoni wamefikishwa nchini Marekani wiki hii na FBI, eneo ambalo walidaiwa kutenda uhalifu huo. Akikutwa na hatia ya makosa hayo ikiwemo la utakatishaji fedha, Hushpuppi anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 20 jela. Asante kwa kuisikiliza Top News kutoka Win Online TV. Mimi naitwa Clever T.